Greater lengths. Yes.
Na hali ya sintofahamu imegubika tena bima ya afya SHA kwa walimu baada ya mpango huo kuvurugika siku chache kabla ya uzinduzi wake Disemba 1 kufuatia kesi iliyoibua maswali kuhusu uhalali wa kuhamisha kutoka kampuni ya bima ya Minet hadi mamlaka ya afya SHA ya jamii ya SHA. Wakati SHA ikiendeleza mchakato usajili, mazungumzo na takriban vituo 9,000 vya afya yanaendelea, huku wadau wakisisitiza umuhimu wa uzinduzi ulio wazi, thabiti na usio na misukosuko ili kulinda maslahi ya afya ya walimu.
Bima ya afya ya walimu imeingia katika hali tata siku chache tu kabla ya uzinduzi wake uliopangwa kufanyika Disemba tarehe 1 baada ya mwanachama mmoja kuwasilisha kesi katika mahakama ya leba kupinga uhamisho wa huduma kutoka kampuni ya bima ya Aon Minet hadi mamlaka ya afya ya jamii, yani SHA. Kesi hiyo inadai kuwa mchakato huo haukuzingatia taratibu za kisheria, jambo linalochochea mashaka kuhusu namna mpango huo utakavyotekelezwa.
Why are you rushing teachers of this country to SHA? Why are you not doing public participation? Why are you not involving us? Are we children of a lesser God? Are teachers in this country not people?
Hatua hii inajiri siku mbili tu baada ya mamlaka ya afya ya jamii kuwataka walimu kujisajili na kusahihisha taarifa za wategemezi wao kwenye mfumo wa mtandaoni, hatua iliyoashiria mwanzo wa mabadiliko makubwa katika namna walimu watakavyopata na kusimamia huduma zao za afya. Aidha, imebainika kuwa mazungumzo yanaendelea katika SHA na vituo vya afya ili kuvishirikisha kama watoa huduma, kufuatia kauli ya afisa mtendaji mkuu wa SHA Mercy Mwangangi kwamba takribani vituo 9,000 vitawapa walimu huduma, ishara ya upanuzi mkubwa wa mtandao wa huduma.
We'll actually have an expanded network of providers. This will be much improved from the current offering that Aon Minet has. We're looking at expanding this list to include level 6 hospitals, level 5 hospitals, level 4 hospitals, level 3A, B hospitals, and level 2 hospitals. In terms of ownership, public, private, FBO.
Wakati huo huo, ingawa wadau wengi wanalipongeza pendekezo hilo, wanasisitiza umuhimu wa utekelezaji madhubuti ili kuhakikisha walimu wanapata bima ya kuaminika na yenye manufaa.
The fear is implementation. If it's implemented well, it is better.
Wanahoji kwamba bila mipango makini na miongozo wazi, manufaa iliyokusudiwa yanaweza yasifikie walenga. Ann Musungu, KTN, Nairobi.